Jambo, welcome to Mama's African Pot. I am glad you're watching. Let's today prepare something unique and very, yeah, I said something special, but before we do the cooking, let's walk ourselves to the butchery. This is where I get my meat supply. It's a clean place. It's where I went for the oxtail. I made sure I got the right thing. Yes, good supply of meat is located in Syokimau. It's closer to where I stay. That's
Oxtail I'm Thank you.
Today let's do pilau ya mkia wa ng'ombe. This is a cow tail. It is oxtail. I got it fully to the last. Today I'll just request you to give me your eyes.
So we are doing white pilau ya mkia wa ng'ombe.
I'll do less talking.
Welcome. Let's cook mkia wa ng'ombe.
Let's just watch and see what we do with the oxtail. As I said, it is a pilau oxtail rice. Welcome. Let's watch. Let's do it together. Thank you.
Ongeza jiwe hiyo, wachilia hiyo kitu ya kushika. Jiwe limeshika.
Hiyo sawa. Hilo jiwe limeshika.
Sawa. Aya, lete viungo nini, kila kitu tuweke hapa hivi.
Mimi bado ya pilau.
Oh. Chumvi.
You record. You're in live. They open
Just no, there's not.
Una record.
Eh. Njoo uone.
Can you pause it?
What do you want to say? Just say.
No, like, look at that part. Do you have any tips for me to write for Monday's welcome?
The best person is Janet. Labda nikupe vitunguu. Huyu mtu viazi vyake vilikuwa na shida gani?
Vimeharibika haraka hivyo vyake. Na vile ambavyo tulichukua sijui ni wapi kulikuwa bado ni vizima.
Ni vizuri.
Kama havijakomaa.
Anaenda kuchukua zile ambazo Zinakataliwa hizi za juu juu ndo wanaviweka vizuri, so ukiviona unaona ni viazi vizuri.
Hivyo ndo vya juu basi. Sasa sijui kuna shida gani.
Kama ingekuwa kwenye video ingekuwa inachukua, ingekuwa ni live ingekuwa inachukua vizuri. Imekaa vizuri. Hawapendi watoto kwa hii. Watu kama kina Rambo. Watu kama kina Rambo ndio wanafanya inakataliwa. Jiko halikukalia makaa.
Ndio kalia. Kalia mawe.
Ukimaliza ulete niponde. Nzuri hiyo nyama ina mafuta, lakini alikata nyama nyingi sana. Excuse me. Na sijui amekata kapeleka wapi. Nitampigia nimuulize. Ama nimwambie siku nyingine nikimwambia mkia asikate, si ndio? Ndivyo hivyo Niki alikuwa anasema.
Lakini si ule huwa chinji yeye ama labda pengine alikata.
Kule ikifika pale. Wajua kwengine mkia huwa unauzwa mkia, haupimwi na kilo.
Viazi tosha. Na mchele basi utatwala ukimaliza kitunguu tudondoe kabisa. Alafu hii labda tuistopishe kidogo, nikimaliza kuponda kitunguu tutaistopisha. Alete kitunguu. Hii chakula iweke hata kwa mifuko, kwa sababu container haitoshei, alafu ndio uweke kwa fridge, sawa? Kwa freezer. Hiyo fridge wachana nayo, natuharibia tu chakula bure. Aya, mchele. Hiki kifimbo na wish kingekuwa kikubwa kidogo.
Ingekuwa kikubwa vipi?
Kizito yani, ni chepesi. Ama tu blend.
Hiyo.
Wacha niponde ponde alafu uta blend na kale ka blender kadogo. It's my garlic.
Kitatu ama viwili?
Mpaka ya kesho.
Sawa. Kwa vitatu.
Eh?
Vitatu.
Haya. Hii lete tu mchele kudondolee. Hii yataka blender. Na ubaya nimeshatia chumvi. Lete yako ka blender kadogo. Vinaanguka, sijui vinaanguka vinaenda wapi vitunguu. Waviona?
Ah, sio vitunguu. Ni nini hizo mbona umeanguka?
Vimeanguka.
Ni hizo.
Na hii huwa haiwezi kuona mchele mawe.
Niyo haina mawe, haina mawe mingi.
Na nimeona ni pishori ya kweli.
Ni chafu kwanza. Wala na vya vyeusi tu kiasi.
Vitunguu uliviweka hapa? Ah, si mchafu.
Sawa. Mm. Nitakupa baadaye sasa mwenyewe rini kwanza. Sawa, tutakupa baadaye.
Nikatekate kitunguu cha kachumbari kabisa, kama ni kulia ulie mara moja.
Sasa nikuongeza wewe unatoa hivi.
Ah, hivyo ni vya pilau. Kimoja tu chatosha cha kachumbari, ama viwili vidogo. Ndio tukate sasa, tungoje unga wale. Oshe mchele.
Mshe kabisa.
Mama. Uoshe uweke kwa kichungio umwagike maji.
Papa, I'm done.
Mm? Okay.
It's still recording. We'll cut the part.
Mm.
Higher. Yeah, I have the point. Welcome back from Francis.
Careful.
We really missed you so much. Papa.
Mm? Welcome back. Not Francis.
Oh, welcome back from France. We really missed you so much. We stayed up the whole night waiting for your flight. We were patient for our gifts, but most impatient for you. Lucy made you a gift, especially for you. It was a bracelet that said, "I love you." Beautiful like you. That's why she made it for you. When we called you, you kept on saying bonjour. Every time we called you, you kept on saying bonjour. When you came to the house, you will find your own prize. Thank you for listening. Thank you for listening to my speech. Welcome back from Francis.
Wow. Good one. Careful you don't knock the table.
Okay.
Hii dawa imeisha.
Amen.
Nasema dawa pilau hii imeisha.
Okay.
Na moja dakika hizo. Funika ama
Hata inafura tu imefika juu.
Haitaki.
Hiyo jipovu hii hapa.
Elasi ya punda.
Hii. Si ya punda.
Hiyo ndio mzungu akiona asema
Ndio kama dawa yenu. Kalale kabisa.
Huwezi kufura kweli? Hiyo ni ile nyama mzungu amekataa. Kuunga wajua ni mara moja hii.
Eh?
Kuunga pilau ni mara moja. Tuweka mwiko hapo juu.
Mwiko mwiko.
Hiyo.
Sijui hata kama mwiko utasaidia.
Ni kama tumbo.
Tuone mwiko kama hautafura. Kama
Mwiko huwa inasaidia. Ama uweke ndani. Lakini hapo juu sijui inaogopa nini.
Mwiko.
Eh, ogopa mwiko.
Hiyo inafura. Subiri tuone kama haitafika mwiko.
Ukijaribu ndio.
Hata usaidie mwiko.
Hujauacha mpaka ifike juu.
Subiri. Mwiko imefika kabisa tena inaanza kumwagika huko.
Hebu acha. Mwiko ni dawa ya mafuriko haitaki.
Sawa, subiri. Baadaye
Hata ungepiga picha hiyo kifurafura.
Itaisha Basi mdogo.
Eh, na mimi kabisa pamoja. Alafu nisema mwiko ni dawa ya mafuriko.
Haya.
Haifuri. Ikigonga tu mwiko kidogo yarudi. Haya, waona? Ni dawa ya mafuriko.
Haya.
Haifuri. Ikigonga tu mwiko kidogo yarudi. Haya, waona? Haifuri sana ikimwagika. Ina aibu.
Haya.
Eh, mwiko dawa ya mafuriko. Haifuri. Lakini mafuta yote yanamwagika chini. Umeamini sasa? Haifuri sana ati kumwagika. Ina aibu.
Haya.
Eh, mwiko dawa ya mafuriko. Unaona, haifuri. Lakini mafuta yote yanamwagika chini. Umeamini sasa?
Haya, mimi inamwagika hapa.
Mimi ni mzee, huyu ni mambo ya mwiko haya nayajua.
Moja kwa moja.
Eh?
Ni wali huwa nakaanga wali, huwa nakaanga mchele, alafu niweke maji. Hiyo nyama kweli imeiva?
Haijaiva hii. Hapana, haijaiva kabisa, itakuwa ngumu mpaka.
Zima basi, tosha.
Inatosha.
Piga picha hiyo nyama alafu zima.
Nigeuze.
Hata unaweza kupiga tu hiyo.
Utaona kweli.
Aya, geuza basi. Geuza simu huko.
Ilikuwa inachukua kweli?
Eh.
Na hata uweza kuwa mtoto alikuwa hatasoma.
Mafuta yapate moto kidogo. Umefikiria vizuri sana hiyo jiko. Pilau. Hiyo haina maneno mengi ya kurudi. Utaiweka tu moja kwa moja tu. Sijui chumvi kidogo.
Alafu namleta Nairobi, hata angejua.
Umecheka. Mimi Wakenya wana kisha kuangalia. Leo kimeiva vizuri. Ni kingi. Hiyo nyama utaileta.
Mm?
Lete hiyo nyama. Na utoe maji uweke kwa sufuria. Ya pilau. Umeona? Umeona ndio. Utaona. Kuna vichupa. Nakaanga vijiko viko pilau sana. Umeona?
Mm.
Because the meat is still tough, let's give it a boil. Then we add our rice.
Mchele hauna maji. Pilipili manga imekuwa nyingi.
Yeah, as we come to the end of our cooking, I've
Na iko kali hiyo.
Huwa ni nzuri ndio.
already funikad my rice, waiting for it to be ready.
Uzuri wa pilipili manga ni hiyo.
But before we just go to the food, I'll just wish or want to request you to like, share, comment, and if there is any clarification or any query, please do ask.
Kuja kuisha.
For those who are visiting my channel for the first time, that is Mama's African Pot, I would also wish to request you to subscribe and visit my channel for more of these foods, for more of African food and shared love.
Nakumbuka kabisa niulize mpaka wapi? Mpaka unaonekana. Sasa hii mambo ya kuambia watu sijui nionyeshe mpaka wapi.
Thank you so much for watching. Let's meet another time. Bye for now, and may God bless you. Bye.
Baba,
Hmm?
ila tu sina raba.
Hmm.
Number one, inua kitendo. Mstari moja ubeti.
Sio mtiririko.
No, mstari.